Naitwa Faida Kasenga, binti yake Mzee Kasenga pamoja na Mariam Tagwa. Mimi ni binti mwenye umri wa miaka 14 niliyekuwa nikiishi kwenye kijiji cha Mboko pamoja na wazazi wangu. Ndoto zangu ni kufanikisha kielimu ili siku moja nije niishi maisha mazuri na yenye ubora ndani.
Ali, ni wewe? Oh! Wewe. Karibu sana nyumbani kwetu.
Asante mzee wangu.
Eh? Bwana we. Naona gari hili.
Bali mzee.
Naona hivyo.
Habari zako mzee?
Sisi tuko sawa.
Na kijiji kinaendelea?
Kusema kweli kijiji chetu kiko sawa. Ila tu wewe ndio unatususa sana mwanangu. Eh?
Mzee, unajua tena mishemishe za mjini, mishemishe za biashara zinatuweka busy sana, lakini tupo mzee, tunamshukuru Mungu.
Eh. Mm. Mm. Hebu niambie, naona ujio wako huu sio wa kawaida. Nahisi kutakuwa kuna jambo.
Ndiyo mzee.
Mm.
Ujio wangu sio wa kawaida.
Mm.
Lakini singependelea kuongelea hapa barabarani maana sina jinsi.
Mm.
Wewe ndio babangu pekee ambaye nilibaki naye. Kiukweli mzee, nakuja kutafuta jiko.
Mm?
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka kuoa?
Ndio mzee.
Mm-hmm.
Nimeona bora nirudi nyumbani.
Mm.
Maana unajua wanawake wa mjini huko wasiojua thamani ya ndoa.
Mm.
Ndio maana nimerudi nyumbani.
Umeamua kurudi nyumbani? Sawa sawa kijana wangu. Ila unajua nini? Wazee wetu wa zamani walipenda kusema kwamba avumiliaye moshi ipo siku ataota moto.
Asante sana.
Na chanzo chema hata mwisho wake huwa mwema kabisa.
Kweli kweli.
Labda nikwambie kitu kimoja kuhusiana na hichi hapa.
Ndio.
Yaani nimeridhia kabisa. Na labda nikuondoe shaka. Hapa utapata jiko.
Kweli.
Tena lenye moto mkali sana.
Kweli mzee.
Oh, labda nikuombe kitu kimoja. Swala hili uniachie mimi.
Kweli.
Oh.
Mzee, nitashukuru sana mzee wangu.
Eh.
Nitashukuru sana.
Asante sana. Wewe. Mm. Ah! Zangu mimi. Eh?
Mzee, nikuahidi kitu kimoja. Endapo utawezesha hili swala, basi ujue utapata pesa kiasi ambacho haujawahi kupata kwa muda huu.
Ah. Acha. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani kuhusiana na hichi, ondoa shaka.
Ondoa shaka kabisa. Na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, basi tutakuwa tunajuliana. Yaani ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka.
Mzee, nikuache kidogo. Maana nilitaka nijitembeze kidogo.
Nataka uingie kwanza mtaani.
Niangalie mazingira nyumbani.
Uingie mtaani uangalie jinsi mazingira ilivyo, si ndio?
Ndio mzee wangu.
Haya, karibu.
Basi tawasiliana mzee.
Haya.
Kila la heri mzee wangu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana kijana wangu. Naona mali hiyo.
Mali.
Maria mke wangu, kuandika hujui na kusoma pia. Hebu nifuate faragha.
Mzee Kasenga, kwani kuna nini?
Twende. Mke wangu, huwezi kuamini, leo nimeogota alimasi chini ya mti wa mwembe, tena wenye matunda ya kuiva tele.
Almasi?
Ndio.
Wapi na wapi hapa kijijini kwetu kuokota almasi? Alafu isitoshe kwenye chini ya mti wa embe.
Najua kwamba hujanielewa, lakini ninachomaanisha ni kwamba samaki kajinasisha mwenyewe kwenye mtego wa mruaji.
Mbona sijakuelewa? Kwa unataka kuongea kitu gani?
Sikiza nikwambie mke wangu, najua kwamba hujanielewa, lakini kwa muda mfupi utanielewa. Hivi unamjua Ali, kijana wa mzee Kakombe aliyekimbilia mjini baada ya vifo vya wazazi wake?
Ali? Ndiyo namkumbuka. Kwani kafanyaje?
Leo nikiwa njiani natokea shamba, nilikutana naye akitoka mjini kuja huku kijijini. Mke wangu, alichoniambia huwezi kiamini.
Kakwambiaje?
Aliniambia hivi, anatafuta mwanamke wa kuoa ili aendelee mjini, na pia amenipa mimi jukumu hilo, na isitoshe kaniahidi kwamba atanipa zawadi ambayo sijawahi kuipata awali.
Hiyo ni habari njema. Kwa hiyo
Mimi ninachokitaka fursa hii ni kwa kuishika kwa mikono miwili, kwa kumuozesha binti wetu Faida kwake.